Habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Niko hapa kuwapa taarifa fupi ya tukio la linalodaiwa Mheshimiwa Mbowe Aikaeli Freeman Mbowe ambalo tumepata taarifa kwamba ameshambuliwa. Nataka kuwajulisha kwamba tarehe ya leo tarehe 9 wa 6 mwaka huu alfajiri ya leo nilipokea taarifa kutoka kwa mbunge wa kike viti maalum ambatana na dereva wa Mheshimiwa Mbowe kwa jina la Wilhard John Urasa miaka 34 kwamba Mheshimiwa Mbowe wakati akitokea eneo la Mideli kuelekea nyumbani kwake Area D, baada ya kufika nyumbani na kushushwa na dereva, wakati anapandisha kwenye ngazi kuelekea kwenye nyumba yake, nadaiwa alikutana na watu watatu waliokuwa wamevaa jacket. Katika watu watatu hao walimshambulia kwa kumkanyaga na mateke na hasa hasa kwenye mguu wake wa kulia. Walimshambulia na kaelekeza mashambulizi yake kwenye mguu wake wa kulia. Kutokana na taarifa hizo, majeruhi alichukuliwa kwenda hospitali ya Ntyuka DCMC iliyoko katika jiji la Dodoma, ambapo baada ya kufika hapo alilazwa katika wodi namba 4 katika hospitali hiyo, na ambako anaendelea kupata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Ndugu wangu waandishi wa habari, nataka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu kwa kundi lolote, watu au mtu. Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati linafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli wa tukio lenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka wananchi kupitia kwenu wapate taarifa kwamba tukio lipo na linachunguzwa na hakuna kitu kitakachoachwa. Onyo ni watu kutumia tukio hili kama mtaji wa kisiasa wakati vyombo vya dola, wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Lakini pia tunaona kuna mitandao ya kijamii wanahamasishana kukutana kwenye ofisi za chama cha Chadema, wanahamasishana kukutana kwenye chama cha Chadema, kama ni nchini, kama ni mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi liko macho, na yoyote atakayekiuka sheria kwa mikusanyiko isiyo haramu, kwa uchochezi, kwa njia ya maandishi ambao hauzingatii sheria, atashughulikiwa. Tutamshughulikia kikweli kweli. Kwa hiyo ndio na rai yangu ni hiyo, jeshi la polisi lipewe nafasi yake ya kuchunguza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mpele.
Mwenyekiti wetu wa chama na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alivamiwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wenzetu walimwaisha hospitali, waliweza kujiorganize mapema, wajumbe wa kamati kuu kina Msigwa, kina Lema, kina Sugu, na kumwaisha hapa hospitali pamoja na wabunge kwa kweli. Kwa hiyo wote tuko hapa tangu asubuhi. Wamemuumiza, amevunjika mguu wa kulia, Lakini tunafanya utaratibu wa kuhakikisha anakwenda kwa matibabu zaidi Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa tu tuwaombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea. Yupo kwenye maumivu makali, sababu tunajua na waliokuwa wakimzuru na maneno waliokuwa wakiyasema. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi. Sasa sidhani kama ni jambo jema, lakini sasa hivi tumeona tutoe taarifa, kweli ameshambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana wakiongea tu maneno ya kadhaa wa kadhaa, lakini tunachomshukuru Mungu, siku zote Mungu yuko na viongozi wetu. Kwa hiyo amepata maumivu makali, lakini tunafanya mpango wa kuhakikisha anaenda kwenye matibabu zaidi Dar es Salaam. Hospitali gani tutasema. Mheshimiwa Msigwa analo la kuongezea.
Maneno yapi alikuwa wanayozungumza?
Mheshimiwa Msigwa, endelea.
Kimsingi kuanzia saa 1 mpaka kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki. Lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambako kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown.
Yeah.
Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi wakisema, wewe unaisumbua sana serikali, tunataka tukuonyeshe kwamba serikali ipo, tuone na kampeni yako utafanyaje. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna mpango wa kukua, ila tunataka tukufanyie dislocation, yani tukuvunje ili ushindwe kufanya kampeni. Haya ndio maneno nilikuwa nayazungumza, ambayo nadhani baada ya tunaamini Mungu atamponya, anaweza kaja akaeleza vizuri zaidi. Lakini niseme tu kama chama, najua makao makuu watatoa nao tamko, lakini sisi hapa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kama alivyosema chief yupo hapa, tunaamini kabisa kwamba hii ni shambulio la dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya kutuzuia tusiseme, ni shambulio dhidi ya freedom of expression, freedom of speech, na ni aibu kubwa sana kwamba wabunge tunashambuliwa tena kwa mara ya pili tukiwa katika eneo la bunge na tukiwa tunafanya kazi ya wananchi.
Mgonjwa kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema anaendeleaje, lakini wanaendelea kufanya uchunguzi, ila kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi pengine ni maumivu ya mguu. Lakini sasa kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi, siwezi kueleza labda kwamba ameumia kiasi gani ama ni maeneo gani ambayo yana changamoto. Kwa hiyo kwa ujumla wake yupo na mimi nimemwona. Kwa hiyo kwa labda hayo ndio naweza kusema, kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi wa vipimo vingine ili waone ameumia kiasi gani. Lakini labda ni kuwaondoa hofu wa Tanzania kwamba yupo na anaendelea kupata huduma.
Asante mheshimiwa.
Rudi nyuma kidogo bwana. Rudi nyuma kidogo.
Nenda.